Inatoa tafsiri gani na picha gani hasa? Na ya mwisho nimeona Marekani wakishinikiza mataifa yanayotambua Palestina, kwao inakuwa kama hawaelewi hivi kwa nini wanafanya hivyo. Karibu.
Yes, kwanza ni kwamba ni kweli hiyo nimekuwa taarifa kubwa sana duniani katika msiba ule wa Charlie Kirk. Kutazama mwanaharakati kijana muhafidhina ambaye amekuwa na msimamo mkali sana katika nchi ya Marekani, tunajua kwamba alipigwa risasi. Sasa jana ukitazama imewakutanisha viongozi wengi wa kisiasa nchini Marekani kwenda kuhudhuria mazishi yake. Sasa picha kubwa ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kukutana kwa kati ya Elon Musk na Rais Donald Trump. Na kwa unafahamu kwamba Elon alikuwa ni mshirika wa karibu katika kampeni za Bwana Trump kipindi cha uchaguzi mwaka jana, na ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kumchangia hata kumwezesha kuweza kushinda. Na mnafahamu kwamba katika serikali ambayo aliunda Trump aliweza kumpa kitengo cha ufanisi, kwa maana kwamba kinaitwa DOGE, Department of Efficient of Government, ukitazama kwa lengo la kutathmini ufanisi wa serikali ya Marekani. Lakini sasa tukashuhudia hapo baada ya miezi michache kukatokea mtafaruku kati ya Elon na Rais Trump kwa kile ambacho kinachoitwa One Beautiful Bill. Ulikuwa ni mswada ambao umeenda kama kuizitaka kampuni za Musk kuweza kulipa kodi dhidi ya serikali ya Marekani, na ikapelekea utofauti mkubwa kati ya Bwana Trump na mwenzake Elon Musk. Na tukashuhudia mtafaruku mkubwa sana kwa mitandao kati ya viongozi hao wawili. Of course mmoja ni kiongozi ambaye anaongoza kwenye teknolojia, kwenye kampuni zake kubwa kwa mfano za SpaceX, kwa mfano kampuni ya Twitter, kampuni ya X zamani Twitter, lakini vile vile na tajiri ukitazama Donald Trump. Sasa jana wamekutana na wamekutana wakiwa kama wanazungumza, of course ni kuna msiba, wanazungumza, wanacheka, wanachati. Kwa hiyo imeibua hiyo taswira kubwa na watu kukumbushia uhusiano kati ya Elon Musk na Rais Trump. Sasa kuna hilo la pili ukitazama la issue ya TikTok. Kama unafahamu kwamba duniani sasa hivi ushindani mkubwa upo kwenye teknolojia. Teknolojia ndio imekuwa ndio nyenzo mpya ya ushindani wa kisiasa. Na hiyo inakuja kutazama Lupokela. Kwa mfano juzi tumeshuhudia Rais Trump alienda Uingereza.
Okay.
Na katika moja ya mkataba ambao umesaini na taifa la Uingereza ni mkataba wa masuala mazima ya teknolojia. Sawa? Billion of dollar, takriban dola bilioni 250 kwa lengo la kuweza kuwekeza katika quantum computer, katika AI, katika masomo mazima ya nishati ya nyuklia. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi ukitazama imekuwa ndio nyenzo mpya ya ushindani katika mataifa. Na ukitazama katika mkataba wa Uingereza na Marekani, wanataka waweze kufanya vizuri zaidi mbele safari dhidi ya kampuni za China. Na duniani sasa hivi ukitazama mataifa ambayo yanaongoza kwenye teknolojia, of course kwa mfano kwenye AI ni China, Marekani ukitazama. Sasa TikTok imekuwa kwa mtazamo wa Trump imekuwa kama ikiingilia usalama wa taifa la Marekani moja.
Okay.
Lakini vile vile imekuwa ikiwa na ushawishi mkubwa sana dhidi ya mitandao ya kimagharibi, kwa sababu wenzetu wanajua walivyojiposition, kila nchi na mtandao wake.
Okay.
Sawa? Kwa mfano China wana WeChat, wana TikTok. Hawa wenzetu wa Marekani wana Instagram, wana WhatsApp ukitazama. Sawa? Wana hiyo X. Sasa ushindani wa mataifa sasa hivi haupo tu kuna uchumi, upo paka kuna nini? Kwenye teknolojia. Sasa hoja ya Trump ukitazama anasema kwamba wanataka uweze kuidhibiti TikTok, lakini reality ni kwamba TikTok imekuwa na nguvu kubwa kuliko mitandao yao. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa hoja za usalama. Sasa kumekuwa na mazungumzo hayo mengi kwamba TikTok basi iweze kununuliwa ukitazama na mataifa na taifa la Marekani, lakini wa China kitu hicho kwa kweli hawezi kubali. Kwa hiyo wameamua kuwatengenezea mtandao wao mwingine. Sasa hiyo ni kujaribu kuhakikisha kwamba namna gani TikTok inaweza kuendelea kufaidika na soko la Marekani, kwa sababu kama unakumbuka hata yale maandamano ya George Floyd ambayo yalisababisha maandamano makubwa sana nchini Marekani yalianzia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo katika mtandao wa TikTok. Kwa hiyo nchi ya Marekani wanataka kudhibiti mtandao wa TikTok kwa lengo la kwenda kulinda kile kinachoitwa usalama wa taifa la Marekani. Kwa sasa imekuwa mazungumzo makubwa sana kati ya utawala wa Xi Jinping na utawala wa Trump kuhusu swala zima la umiliki, utendaji kazi wa mtandao wa TikTok katika nchi ya Marekani. Lakini sasa hilo la mwisho kutazama la issue nzima ya Palestina. Tazama ni kwamba tulikuwa tumeleta taarifa hapa mara nyingi kwa namna gani mataifa ya Uingereza, Canada, Ufaransa waenda kuitambua Palestina.
Mataifa kama Uingereza.
Sasa hoja kubwa Katika jana na juzi Uingereza wamesema kwamba wataenda kupiga kura dhidi ya kuweza kutambua taifa la Palestina. Na kama unafahamu kwamba taifa manake ni watu, taifa manake ni mipaka, taifa manake ni serikali. Sasa hoja msingi ni kwamba ipi ni nafasi ya Uingereza katika siasa za Mashariki ya Kati na ipi nafasi ya Uingereza katika uanzishwaji wa taifa la Israeli? Kwa sababu lazima tufahamu kwamba Uingereza imeplay role kubwa sana katika uanzishaji wa taifa la Israeli. Tunakumbuka kwa mfano kile ambacho kilikuwa kinaitwa Zionism Movement karne ya 19, harakati za Uzayuni ambayo ikapelekea mwaka 1917 kuna Balfour Declaration, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Sir Lord Balfour aliweza kutoa wanasema nukta ya maeneo 17 ya kuweza ni mtazamo wa Uingereza dhidi ya kuweza uanzishaji wa taifa la Israeli. Kwa hiyo Uingereza kutazama katika uanzishaji wa taifa la Israeli imeplay role kubwa sana. Kuna Balfour Declaration mwaka 1947, kuna Two State Solution mwaka 1948, uanzishaji wa taifa la Israeli chini ya David Ben Gurion mwaka 1945 ulipoanzishwa Umoja wa Mataifa, Israeli na hao mabwana wakubwa waliweza kupiga kura kuweza kuitambua uanzishaji wa taifa la Israeli. Sasa yeye ukitazama sasa hivi, ukitazama Keir Starmer amekuwa anaongoza hiyo role kwamba ametangaza kwamba kuweza kuitambua taifa la Palestina.
Na ametangaza kutambua taifa la Palestina rasmi.
Sasa hiyo ukitazama imekuwa ni mtazamo wa tofauti dhidi ya Trump. Trump alikutana juzi katika mambo mengi ambayo amezungumza, walikuwa wanatofautiana dhidi ya kuweza kuitambua pale Palestina. Na katika Umoja wa Mataifa, katika zile nchi 15 ambazo zinaunda katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Marekani juzi amepiga kura ya turufu ya kupinga uanzishaji wa taifa la Palestina. Sasa namna gani hizi harakati za Ulaya zinakuja kuonyesha mvutano mwingine wa kuweza kuanzisha taifa la Palestina, kwa sababu kutazama Keir Starmer mwenyewe anajinasibu kwamba yeye anasema yeye ni Mwashkenazi, kwamba ni Myahudi, ana asili ya wale Wayahudi ambao walikuwa katika nchi za Ulaya Mashariki ambao kimsingi wamekuwa wakipelekea harakati kubwa sana hata uanzishaji wa taifa la Palestina. Kwa kweli question of Palestina limekuwa ni mzozo ambao umekuwa ni mzozo wa kwenda rudi. Kwa sasa hivi kwa mataifa makubwa ambayo yamechangia uanzishaji wa taifa la Palestina, kwa kweli inaweza kupelekea mtazamo mwingine kwenye siasa za kimataifa.
Haya bana, ametangaza rasmi ni jana.
Ni jana, yes.
Jana ametangaza rasmi tarehe 21 na kwenye video zake ukifuatilia pia hata kwenye mtandao wa kijamii, mtandao wake wa kijamii pia Keir Starmer ameweka waziri mkuu kutoka Uingereza, sio?
Ameweka wazi kabisa.
Akaweka hadharani kuhusiana na wenyewe kuwatambua rasmi Palestina.